Na mtazamaji, mahakama ya rufaa imeiondolea lawama mamlaka huru kuhusu ulanguzi wa polisi yani IPOA, ikisema kwamba ilitekeleza wajibu wake wa kufanya uchunguzi, ila tu ni wajibu wa idara ya mashtaka ya umma kupendekeza mashtaka dhidi ya washukiwa waliohusika na kifo cha mwanahabari mpekuzi kutoka nchini Pakistan, Arshad Mohamed Sharif. Kevin Mutai pia anatuepezea kwamba mahakama hiyo ilikubaliana na uamuzi wa mahakama kuu kwamba familia mwenda zake ipatiwe fidia ya shilingi milioni 10.
Mpekuzi kutoka nchini Pakistani Arshad Mohamed Sharif aliuawa mwezi Oktoba mwaka 2022 baada ya gari alilokuwa akisafiria kumiminiwa risasi na maafisa wa polisi kimakosa kwa kile kinachosemekana kuwa gari hilo lilidhaniwa ni la wizi. Kesi dhidi ya maafisa husika iliamuliwa katika mahakama ya rufaa wiki jana, majaji watatu wa mahakama hiyo Daniel Musinga, Mumbi Ngugi na Francis Tuiyott wakiiondolea lawama mamlaka ya IPOA baada ya kukata rufaa ikipinga uamuzi wa mahakama kuu. Majaji hao walielezea kuwa mamlaka hiyo ilitekeleza wajibu wake wa kukamilisha uchunguzi na kwamba haina uwezo kisheria kuilazimisha afisi ya DPP kuwafungulia mashtaka washukiwa. Uamuzi wa mahakama uliweka wazi kuwa jukumu hilo lilikuwa la mkurugenzi wa mashtaka ya umma pekee kulitekeleza chini ya kipengee cha 157 cha katiba. Kadhalika, kutokana na kuwa wazi kwa kiwango cha fidia baada ya familia mwenda zake kufeli kutaja mbele ya mahakama, majaji hao wa rufaa walishikilia uamuzi wa mahakama kuu na kupendekeza kuwa familia ilipwe kitita cha shilingi milioni 10. Fidia hiyo ilitokana na kauli kwamba wahusika walikiuka haki za kisheria za mwenda zake za kupata ulinzi wa maisha yake. Kwingineko katika kurasa za mahakama, mwanamke mmoja amejipata matatani baada ya kukamatwa na polisi kwa madai ya kukiuka amri ya mahakama. Mshtakiwa anayedai alikuwa mkewe Johnson Muthama ambaye alikuwa seneta wa Machakos alielezea mahakama kwamba Muthama anamhangaisha kuhusu umiliki wa nyumba akiwatumia maafisa wa usalama. Na huko Narok, hisia na mori zilitanda mahakamani wakati wa kusikilizwa kwa kesi ya mhadhiri Daktari Paul Olesena wa chuo kikuu cha Egerton alipokataa tuhuma za kumuua wakili Nabala Mandela mnamo Julai 12 kwenye mzozo wa maegesho ya makutano ya Mara. Familia ya mwenda zake ilitaka mahakama kumnyima mshukiwa dhamana. Kesi hiyo itatajwa tena Agosti 29. Kevin Mutai, NTV.